Maneno mazuri tumeyapokea, lakini nimefurahishwa na jambo kubwa ambalo linajaribu kuonyesha kwamba bado tupo sana.
Tupo.
Bado tupo sana kwetu sisi waendeshaji, kwetu sisi wasimamizi.
Yeah.
Mpira kwa ujumla ni kitu kikubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunayapokea hayo maneno mazuri na ni matarajio yetu kama ulivyosema, tutaendelea kuishi muda mrefu kwa faida ya mpira wetu wa miguu Tanzania.
Labda niongeze moja kuhusu pia zawadi za zile monthly, eh?
Yeah. Sawa. Sawa.
Yeah, tutaendelea kuziboresha zile zawadi za mchezaji bora tunatoa pamoja na kocha bora.
Yeah. Sahi. Yeah. Na kocha bora. Yeah.
Itakuwa ni incentive kwa timu zetu, kwa hiyo waendelee kushindana
Yeah. Makofi tafadhali.
na tuwatangaze hawa makocha wanafanya kazi nzuri pamoja na wachezaji wetu ili tuweze kuwa profile, lakini sisi kama NBC tutaendelea kuboresha zaidi eneo hilo.
Yeah. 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 Yeah, kama alivyoongeza hapa waziri wa fedha Amini Barnabas, waziri, katika utaratibu wetu kila mwezi tunakuwa na zawadi zile za mchezaji bora na kocha bora. Zile zawadi zinadhaminiwa, zinafadhiliwa, zinawezeshwa na wenzetu wa benki ya NBC. Kila mwezi mchezaji bora anapata shilingi milioni 1, kocha bora anapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo wenzetu wa benki ya NBC wamekuwa msaada mkubwa katika kuhakikisha wanaongeza hari za wachezaji, lakini wanaongeza pia hari za timu. Lakini katika zawadi ambazo nimezizungumza hapa zina package ya jumla shilingi milioni 200, kuna milioni 100 itakwenda kule kwenye individual awards zile za lile tukio letu kubwa la TFF Awards, ambao kule kunakuwa na mchezaji bora wa msimu, kunakuwa na kipa bora, kunakuwa na refari bora. Kwa unaweza ukaona hiyo tofauti ambayo imebaki na tunaipeleka kule kwa ajili ya kuweza kuwazawadia au wachezaji, kwa ajili ya kuweza kutambua michango ya wachezaji mbalimbali, wana michezo mbalimbali ambao walikuwa sehemu ya ushiriki wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, sasa nafikiri ni vizuri meza kuu tukasimama tukaelekea kwenye kikombe chetu ambacho kipo nyuma, ili sasa tukakitambulisha rasmi kwa Watanzania ambao wanashuhudia tukio hili hapa muda huu. Asante sana. Yeah. Mimi nafikiri wewe ndio nani wetu. Tuongoze, Fatma, tuongoze.
Kata na kata popote. Okay, here we go.
Yep. Thank you.
There you are. Hey, it's heavy.
Yeah,
You wanna lift it?
unaweza ukalichukua.
Huh?
Yeah, kwa
Wow, here it is.
yeah.
Wow. It's really heavy.
Yeah.
Unaliweka huko?
Yeah.
Liweke hapo kwenye.
Yeah. Weke vizuri sio kadondoka.
Zito sana.
Yeah.
Linaweza likadondoka.
Yeah.
Shikilia hapa na kura.
Songa.
Ndugu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnashuhudia tukio hili, hili ndio kombe letu rasmi la ligi kuu ya NBC ambalo litakuwa linashindaniwa kwa kuanzia msimu huu 2021-22 na misimu mingine itakayofuatia.
Wow.
Kwa
Umetengeneza
kuweza kujibu hoja ya mdhamini hapa, tutatengeneza replika kwa maana ya klabu ambayo itakuwa bingwa wa kombe hili Ni kwa sababu ni kombe ambalo baada ya kukaa nalo kwa muda linabidi lirudi ofisini, basi replica watakuwa wanabaki nayo kwa ajili ya kuweka kwenye kabati la makombe ya klabu ama timu. Kwa hiyo utaratibu tayari tumeuanza, nafikiri mpaka mwisho wa mwezi tutakuwa tumeshapata replica kwa timu bingwa ambayo itakuwa imeweza kupata kikombe hiki, basi hiyo replica wataweza kubaki nayo kwa ajili ya kuonyesha katika kabati lao la vikombe.
Yeah, sawa. Okay.
Lakini pia kuna mazingira yale ambayo inakuwa kwamba mpaka ligi inakwenda mwisho, mpaka ligi inakwenda mwisho, katika ile michezo ya mwisho inawezekana kuna timu mbili tatu kwamba labda matokeo yakiwa hivi timu inakuwa bingwa, labda matokeo yakiwa hivi, best practice kwa wenzetu, hizo replica zinakuwa katika kila kituo.
Yeah. Zinakuwepo.
Kwa hiyo matokeo tu yanapotokea kwamba timu fulani imekuwa bingwa, basi wanakabidhiwa replica and then kombe halisi linafuatia.
Inafuata.
Kwa hiyo bodi ya ligi kwa kushirikiana na TFF tumejipanga kwenda kisasa, tumejipanga kwenda na wakati, tumejipanga kufanya mazuri yote ambayo wenzetu waliotutangulia wanayafanya. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kwa kiasi kikubwa. Waandishi wa habari mmekuwa mkitupa ushirikiano mkubwa, mmekuwa mkiusemea huu mpira kwa kiwango ambacho kama mtendaji mkuu nimekuwa nikiridhishwa nacho. Mmekuwa mkizizungumza changamoto zetu ambazo sisi kama watendaji tunazichukua na tunazifanyia kazi, tunazitoa kwenye changamoto, tunaziweka katika fursa. Kwa hiyo binafsi nawashukuru sana, nawapongeza sana. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuusemea mpira wetu katika sura chanya zaidi, ili tuweze kukaribisha wadhamini wengi zaidi, ili tuweze kufika pale ambapo kila mmoja anatamani kufika. Tuko kwenye raundi ya 26 kama Masau Bwire hapa alivyosema kwa niaba ya vilabu, lakini mpaka leo hii hatujapata bingwa wa ligi kuu ya NBC, hatujapata timu ambazo zitakuwa katika ile top 4 ambazo zitakwenda katika uwakilishi wa CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza hatujapata timu za top 10, lakini mpaka hivi tunavyozungumza hatujui timu gani ambazo zinacheza playoff, lakini mpaka hivi tunavyozungumza tuko kwenye raundi ya 26, tumebaki na raundi 4, hatujui ni timu gani mbili zinakwenda kushuka moja kwa moja. Ukiuliza ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya wadhamini wetu NBC wanafanya majukumu yao ipasavyo. Ni kwa sababu ya wadhamini wetu ambao wana haki za matangazo, wenzetu wa Azam TV na wenzetu wa TBC wanafanya kile ambacho tulichokubaliana bila mkwamo. Mwisho wa siku vilabu vyote vinakuwa katika mazingira ambayo wanaweza wakashiriki ligi zetu, wanaweza wakashiriki michezo yetu kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndio ligi ambayo tulikuwa tunaitamani muda mrefu, kwamba tunakwenda katika raundi mpaka za mwisho, bado bingwa hajajulikana, top 4 hazijajulikana, timu zinazokwenda kucheza playoff hazijajulikana, lakini timu zinazoshuka daraja pia hazijajulikana. Ni imani yangu kwa ushirikiano wa vyombo vya habari na pamoja na waandishi wa habari, tutaweza kuutoa mpira hapa ulipofika, kwa maana katika kila eneo, kwa maana ya ubora, kwa maana ya zawadi, kwa maana ya uwezeshaji, kwa maana ya transparency, kwa maana ya hizo utawala bora, ili tuweze kufika kule ambapo wenzetu wapo. Baada ya kuzungumza hayo, niwashukuru sana. Nafikiri tutakuwa tumefika mwisho, unless kama kuna chochote katika washiriki ama basi kama hamna, ama kama kuna chochote kutoka kwa waandishi, basi tuwasikilize and then tuweze kufunga hadhara yetu.